Unaona amemtaja Diamond hapa. Kuna ngoma yetu hapa tunaiimba sababu ya ulofa Top C.
Top C.
Top C, top C.
Yaani Bob Junior alikuja na sound yake ambayo pia wabongo walielewa.
Yeah.
Walielewa, yeah, sure.
Baada hizi makizizi na nini kuwa ndio hizi zinafifia. Na Bob Junior alikuwa ni mtu wako wa karibu.
Yeah.
Kwa nini haukwenda kufanya naye kazi kwa karibu kwenye studio yake?
Bob Junior, unajua hata ile Sharobaro tulikuwepo mimi, Hakim 5, ndio watu ambao tulikuwa tuko close. Kwa sababu mwenyewe nime ball sana na Bob Junior pale Magomeni. Mapipa pale. Tushakaa sana. Umeona? Kuna producer mmoja alikuwa anaitwa Bigi. Tulikuwa hatuna viti kama hivi. Tulikuwa tunachukua matofali producer, kwa sababu ukimwekea hata kiti cha mbao anavunja. Kwa hiyo ikabidi tuchukue matofali Bigi ndo alikuwa anagonga pale as a producer Sharobaro.
Bigi, huo ni Bigi.
Alafu Bob Junior mwisho wa siku alisafiri, alienda, babake yuko nje, alienda kusomea. Umeona masuala ya production. Umeona? Nilikuwa naongea naye sana bwana, inabidi kuna nyimbo fulani hivi ilikuwa inaitwa Ni Wewe. Alikuwa anaipenda sana Bob Junior. Na niliimba naye hiyo nyimbo. Umeelewa? Kanaipenda, narudi babi bwana, inabidi hivi na sasa hivi nimekuwa mkali hivi na hivi na hivi. Mwisho wa siku kweli nikaona ndugu yangu ame prove. Kwa hiyo ukaribu wangu wa Bob Junior alikuwa ni hivyo. Yani hata katika hizi show off, yani mara nyingi nakuwaga niko naye, yani naweza nikasema alikuwa ndo mshikaji wangu wa karibu sana. Lakini all in all kwamba wote akina Alikiba, akina Pasha, akina 5 kama hivyo, akina Ibiskills wote blood.
Hapo Diamond aliingiaje? Wewe ulikutana naye vipi hapo?
Diamond. Sasa unarudisha nyuma sana kwa sababu Diamond na Bob Junior. Diamond kuna kipindi pale pale Magomeni alikuwa anauzauza nini hizi masuala ya mavazi haya.
Nguo mtumba.
Si unajua ndugu yangu la ameasa sana. Kwa hiyo walikuwa wanavimbiana vimbiana na Bob Junior. So Bob Junior gwiji, Diamond naye sio mtu wa kushuka. Umeona? Kwa mwisho wa siku hiyo nilikuja kuisikia baada, kwa sababu mimi mwenyewe Diamond nimeball naye pia. Umeona?
Alikuwa mwanao?
Yeah, alikuwa mshikaji. Umeona? Wote tulikuwa tunakaa Tandale pale. Kwa mwisho wa siku movement zetu, mawazo, umeona? Tulikuwa tuko pamoja. Umeona? Kwa hiyo walikuwa wanavimbiana vimbiana. Nakumbuka, sikumbuki ilikuwa ni mwaka gani, sijui 2008 ile. Wakati niko na Diamond. Yeah. Sababu Diamond nimejuana naye 2007. 2008. Sababu Diamond ilikuwa sio mtu wa kupoa. Yaani kama hivi ikifika weekend. Yaani kama hivi mwanao uko karibu, wewe tuondoke. Tuingize tu kati. Hivi na hivi na hivi. Huwezi kujua hivi na hivi. Umeona?
Mtu wa kuforce.
Yaani mtu wa kuforce. Umeona? Tukatoka tukaingia kipindi kile maisha hapo. Mimi kipindi hicho nilikuwa nimetoka Tanga kufanya show.
Yaani hapo Mondi na wewe ni star.
Yani mimi Watanzania walikuwa wananifahamu kabla yeye.
Wewe ni star.
Nilikuwa star kipindi hicho, yeah, of course.
Wewe ni star.
Yeah. Twenzetu maisha bwana Babli hivi na hivi na hivi. Nikamwambia mwanangu nimechoka, si unajua? Leo Jumamosi hata Jumapili kesho tuondoke. Sasa tukaingia zetu maisha, nikaona fresh. Tukachukua kobe pale, I mean bajaji. Tukaingia zetu maisha. Sasa baada ya kwenda pale tukakutana na Bob Junior. Wa vipi inakuaje? Vipi hivi na hivi. Sasa kipindi hicho katoka Finland.
Wa moto.
Sasa kipindi hicho sasa ile ahadi yetu sasa ile. Wakati nazoza naye kwenye simu. Inakuaje sasa vipi? Leo hakuna kulala. Inabidi tuingie Sharobaro pale hivi na hivi. Tukafanya ile nyimbo. Umeona? Nikamwambia fresh. Wewe wenyewe vipi? Huyu mwanangu. Diamond huyu vipi? Bob Junior, Bob Junior Diamond vipi? Vipi ndo?
Okay, kwa hiyo hapo, okay, hapo wewe ndo unamtambulisha sasa Diamond kwa Bob Junior.
Wanajuana. Yani wanajuana, lakini sema tu ndo ulikuwa ni watu ile, si unajua?
Wa kuvimbiana.
Zile.
Okay, hapo sasa ndo nakuelewa.
Umeona? Kwa hiyo mimi nikajaribu kuweka hiyo connection. Baada ya hapo mida saa 9 9 hivi tukaingia Sharobaro.
Sharobaro kipindi hicho nakumbuka Diamond alikuwa na nyimbo fulani hivi inaitwa Wivu Wivu. Tulifanya kwa Lama, alifanya kwa Lama hapa. Wivu Wivu ma. Hivyo.
Sio kipi? Nini? Sio huo.
Hapana, hiyo kitambo sana.
Okay.
Na watu kama hawajajua, sio kama naongea vipi. Hiyo wivu wivu nilikuwa mimi na kwa sababu Diamond alikuwa na kawaida moja. Kwa sababu tulikuwa karibu. Sometimes alikuwa ananipigia simu au mimi nampigia simu, vipi tunafanyaje? Au sometimes mimi namuibukia au yeye ananiibukia. Kwa hiyo pale kwao kulikuwa kuna jengo fulani hivi lilikuwa lijamaliziwa. Kwa hiyo pale tulikuwa tunafanya kama mazoezi. Kwa hiyo tukakaa tukaropoka ropoka pale. Nikatoka kama idea fulani hivi katika mazoezi hiyo, wivu wivu ma wa mapenzi ma unanichanganya. Diamond akaniambia, "Bab Lee, nigei hiyo chorus. Nimeipenda hiyo toni." Nikamwambia fresh. Ndio yeye akaenda alifanya na Romy Jons. Akaenda kufanya kwa Lama. Alipofanya kwa Lama sasa, wakati tumetoka sasa, wakati tuko club sasa narudi sasa. Wakati tuko na Bob Junior tumeenda kule, Bob Junior alikuwa amuelewi Diamond. Yani zile Jesus unajua, yani alikuwa haelewi. Yeah. Sasa baada ya kumwekea ngombe, sikiza ngoma yake hapa nyingine. Amebadilika. Sasa hivi nataka imbe hivi. Bob Junior sasa. Kipindi hicho naye Bob Junior ndo ile oya oya Diamond, Diamond yuko
Kinyonge anamsoma.
Mimi namtaka sasa Diamond sasa huyu yeye. Umeona, nikamwambia basi poa, nyi badilishaneni namba. Hivi na hivi, fanyeni kazi hivi na hivi. Yaani ilikuwa kama connector fulani hivi. Tulilala pale pale Sharobaro. Saa moja moja, oya mwanangu, vipi? Kila mtu kaingia mtaani kwake. Hivyo. Mara ya mwisho Bob Junior sijui alipoteza namba, sijui au sijui simu Akanipigia, "Oh babi, hebu nigie namba yule mwanao ulikuja naye yule Diamond.
Ya Diamond.
Sasa hivi niko free." Umeelewa? Sasa hivi niko free, nataka niko free kama tulivyoongea. Nikamwambia namba Diamond poa. Nikamfuadia fresh. Baada ya siku mbili tatu hivi tulikuwa tuna mwenetu fulani hivi pale kijiweni pale. Kuna sheli hapa kijiweni. Kuna viframe frame pale, kuna ATM nini. Tulikuwa tuna mwenetu anaitwa Mark Muga. Tunamuita Maki. Maki. Alikuwa ni mwanae Diamond hivi. Kwa hiyo ilikuwa ndo maskani yetu kipindi hicho. Fanya mishe zetu tunaenda pale, mwisho wa siku Diamond nikakutana naye pale. Wewe babi, sikiza mwanangu. Nimetoka mwanangu kwa Bob Junior, sikiza ngoma ambayo ilikuwa nikamwambie sasa.
Okay.
Sikiza hii ngoma. Nilikuwa naijua kabla hajaifanya. Ile kamwambia ilikuwa inaitwa Sara.
Ilikuwa ni kwa ajili ya yule manzi yake yule.
Manzi yake, unaelewa nisi. Kwa hiyo mwisho wa siku katika ushauri ushauri akatoa ile Sara ili ifikie jamii yote nzima.
Ambayo ilikuwa hiyo Sara ilikuwa ni kwenye title au ilikuwa kwenye chorus?
Kamwambie Sara, Sara, yani nenda kamwambie Sara. Sasa akatoa Sara akaeka aha.
Kamwambie Sara.
Ah, Sara.
Ndo akatoa akaeka aha, hivyo.
Aha.
Nikamwambia hapo amefanya kitu kizuri, fresh.
Okay.
Tumuombe Mungu kwamba
Mwamba wakati anateseka na Sara ulikuwa unashuhudia hiyo?
yeah. Yeah, najua.
Alikuwa anakuambia kabisa kwamba mwanangu mimi nimeshikika na Sara.
Mimi nilikuwa namwambia tu yani kwamba unapiga mguu mbele tu yani hivyo, yani hivi vitu huwezi ku
Mashemeji nuksi.
Bana, kumbe mwamba mapenzi kumtesa ni kitambo sana.
yeah. Na alimpenda Diamond, alimpenda sana sana. Alimpenda, alikuwa analalamika sana sometimes anakosa hata energy. Yeah. Kwa hiyo nikamwambia tu hawa wanawake wamefanya kazi, tupambane hivi na hivi. Basi ikaenda hivyo.
Okay.
Yeah.
Connector wa Diamond kwa Bob Junior, Sharobaro Record pale, ngoma ya kwanza anaenda kamwambie inatoka, na mwanao anaenda anaifanya na kuletea wewe kwamba bana mwanangu, shuhudia kitu ambacho umejaribu kukitengeneza ni hiki hapa. Hiyo ngoma ndio imekuwa ngoma kubwa kwa Diamond Platnumz mpaka sasa hivi tunavyozungumza, na ndio ngoma ambayo imebadilisha maisha ya mwanao.
Yeah.
Bado ushikaji wenu nataka kuufahamu. Baada ya hapo nini kiliendelea kati yako wewe na Diamond? Tunajua kuna mengi yalitokea, Diamond kuzinguana na Bob Junior na nini, kuendelea na mitikasi yake, lakini wewe ulikuwa umesimama wapi hapo katikati kama mtu ambaye ulikuwa kiungo muhimu sana kwa Diamond Platnumz kumuunganisha na Bob Junior?
Okay, ngoja nirudi kidogo. Yani Mimi naweza nikasema ni Mungu. Umeona? Kwa sababu mimi mshikaji wa Diamond, Bob Junior na wale pia pengine walikuwa washikaji, labda pengine beef beef zao. Lakini uwepo wangu mimi ndo labda ukatengeneza hicho kitu. Umeelewa? Siwezi nikasema kwamba mimi nilijuana na Bob Junior kabla ya Diamond au nilijuana na Diamond kabla ya Bob Junior. Umeona? Yani iko hivyo. Kwa ushikaji wangu, ukaribu wangu mimi na Diamond, si ndio? Ndio nilikuwa nazungumzia. Ukaribu wangu mimi na Diamond, kiukweli kwa sasa hivi sina ukaribu naye sana, kwa maana yeye ameshakuwa mtu mwingine. Naweza nikasema, nikisema mtu mwingine na maana yuko busy sana. Umeona, yuko busy sana.
Lakini sio kwa mtu ambaye amemtoa, amemsaidia.
Mimi sijamtoa wala Bob Junior hajamtoa, tuseme ni Mungu.
No, kuna ile pale Mungu huwa anatumia binadamu.
Umeona sisi. Yeah, of course.
Sio kama unanielewa mpo.
Yeah.
Mpo uelewi najua.